Kwanza nawashukuru wananchi kwa kufika kwenu katika uwanja huu kumaliza shughuli zenu.
Simame ili waweze kujua kwamba upo.
Isongole oye! Mwagona Mukulila Ndaga. Kwa jina naitwa Mboka Ndonile Kibwana, diwani viti maalum wilaya ya Ileje.
Asante, karibu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya.
Mwagona. Mwanamusha. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Mwanakondoo.
Ameshinda.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mkulila Ndaga. Ndugu zangu wana Isongole, kwa majina naitwa Haji Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Nayo furaha kubwa sana leo kuonana na nyie kwa namna nyingine ya kipekee katika mkutano huu wa hadhara. Baada ya kutafuta nafasi kwa muda mrefu wa kuongea na nyie katika namna hii, leo nimeweza kubahatika na nashukuru Mungu nimeweza kuamka kwa afya tele. Ratiba ilikuwa imeweza kuingiliana kidogo na vikao vingine vya mkoani, lakini niliweza kupambana ili niweze kupata nafasi ya kuweza kuongea na wananchi wa Isongole kwa siku hii ya leo. Kabla sijazungumza chochote au sijatoa maelekezo, niweze kutambulisha timu yangu ya wataalamu ambayo nimeweza kuongozana nayo katika kuhakikisha kwamba changamoto, kero tunazifanyia kazi na tunazitolea ufumbuzi katika kutekeleza ile sera ya hapa kazi tu, na kwamba kama ambavyo mheshimiwa diwani ameweza kuzungumza hapa kwamba kwa awamu hii sisi sio watu wa kukaa ofisini kwenye viti vyetu vya kuzunguka, ni awamu ya kuwafuata wananchi kule waliko popote, na sisi tupo. Kwa hiyo nichukue hii fursa sasa, wakuu wangu wa idara na vitengo waweze kujitambulisha kwa vyeo vyao na majina yao kwa haraka kidogo, ili tuweze kuokoa muda.
Safi. Safi. Mimi naitwa Gaspar Anieli Show, mhandisi wa maji wilaya ya Ileje.
Isongole pamwanya. Isongole pamwanya. Mimi naitwa Joseph Mchome, ninashughulika na kupanda miti na pia masuala ya ardhi. Mungu awabariki, awalinde, awape na maisha marefu, tuendelee kuonana.
Isongole mwagona.
Mimi naitwa Mwalimu Isongole oye. Isongole pamwanya. Kwa majina naitwa Dr. Enoki Ambikile Mwambalaso, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Ileje.
Isongole oye. Oye. Kwa majina naitwa Herman Jeje, ndiye afisa kilimo wa Ileje. Asanteni sana.
Isongole hoye. Oye. Kwa jina naitwa Renovatus Leo, ni mhandisi ujenzi.
Isongole oye. Oye. Mimi naitwa Frank Kisanga, ni afisa mazingira. Isongole safi. Safi. Kwa majina naitwa David Gunza, afisa maendeleo.
Isongole oye.
Oye.
Kwa jina naitwa Jonas Mwakajali, mimi ni mwanasheria. Asante.
Isongole Magona. Mwanamsha. Naitwa Ramadhani Mwambuta, manager mamlaka ya maji.
Isongole hoye. Niko hapa kwa niaba ya Kiswahili Sekondari.
Isongole oye. Naitwa Matias Faraja, ni afisa kilimo.
Kata mwe.
Isongole oye. Mimi ni mwana wa Pakaya. Pakaya. Naitwa Lamson Gabo, ni kaimu mweka hazina wilaya.
Kutolea ufumbuzi, ama wataalamu wangu au mimi mwenyewe tutashirikishana katika kutolea maelezo hizo hojaji ambazo zitakuja kuulizwa kwa sasa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima tunatambua umuhimu wenu na tunatambua kwamba Isongole ni mji ambao kwa sasa katika wilaya yetu ni mji ambao kwa kweli uko ni mji ambao unaleta matumaini makubwa kwamba utakuja kubadilika muda si mrefu kutoka hapa tulipo kuelekea katika hatua nyingine, kama ambavyo tunaona dalili mbalimbali za ukarabati, ujenzi, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa hayo sasa, nichukue sasa fursa hii kukabidhi maiki kwa mwenyekiti ili aweze kutuongozea kikao chetu hichi ili tuweze kusikilizana, kwa sababu nafahamu kabisa mmeweza kuchukua muda wenu leo kuja hapa. Najua shughuli ni nyingi, huu ni msimu wa mavuno, shughuli zinaendelea huko, lakini mkalazimika aidha kufunga maduka au kuacha shughuli mbalimbali kuja kutusikiliza sisi.
Ni mara ya kwanza kabisa kuona mkurugenzi kwamba unajitokeza mbele ya wananchi kupokea kero. Tumezoea kuongea kwa DC, kutoa kero zetu kwa DC na kwa mbunge. Sasa mara tumekosea ndugu mkurugenzi kuingia ofisi mbalimbali kutoa kero zetu hata mahali pasipo stahili. Hata wasio na uwezo wa kulipokea jambo tumeingia sisi kwa sababu ni wakulima, kero zimetukuta, basi tunaingia ofisi yoyote basi kujua kumbe muhusika yupo hapa. Sasa maadamu amekuja muhusika, nadhani sasa kero zetu tutapata majibu. Ni swala upimaji wa makazi yetu ya kuishi wananchi wa Isongole. Itumba Isongole ni mji mmoja kama ninavyotamkika, lakini kihuduma sivyo hivyo, ni tofauti. Eneo la Isongole upande wa Namweya, wananchi wanapenda sana kujenga pale, lakini mpaka leo halijapimwa, watu wanajenga holela. Eneo la Ipapa watu wanapenda sana kujenga eneo lile, watu wamejaa mpaka kiwanja kimoja watu wanajenga watu wanne, mpaka leo halijapimwa. Tumeenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, sijui kwa bwana ardhi, sijui kwa nani. Tumeingia hata ofisi ambazo hazistahili, hatujapata majibu mpaka leo. Je, halmashauri ina mpango gani wa kutulasimishia makazi yetu ili tuweze kupata hati za kukopea mikopo benki na kwenye vyombo vya kifedha? Mimi hata juzi nimeenda kuomba wa ardhi juzi kwamba hivi kwa nini makazi ujenzi unaendeshwa holela na ninyi mpo? Kesho mnakuja kupima wasema hii nyumba iondoke, hii iondoke. Lakini mlikuwepo wakati wote. Nyumba zinajengwa mnaziangalia. Baadaye mnakuja kubomoa nyumba. Hamjui kama mnamtia hasara mkulima au mwananchi wa kipato cha chini, mnamsaidiaje? Swali la mwisho. Mimi nafanya shughuli zangu katika stendi ya Isongole hii. Stendi ya Isongole ni kitega uchumi cha wilaya Ileje kwa namna moja ama nyingine. Pale wanaingia inapoingia inatozwa hela pale. Lakini kihuduma ukiangalia mahali pengine kwa kweli hapastahili kutozwa hela. Kwa jinsi mazingira yalivyo, wanaoingia mwe, wanaopaki magari ni wa Malawi wanaopaki, wa Tanzania hawapaki kwa ushahidi. Hata nisema nenda kangalia magari pale, magari ya Tanzania hayaingia, yanayoingia ni ya Malawi. Je, hamjui kama mnapoteza mapato kwa halmashauri ya Ileje? Asante mkurugenzi, naomba majibu haya basi.
Fika hapa tulikuwa tunakusikia kwenye redio Haji Mnasi, kumbe ni wewe. Sasa karibu sana Isongole.
Asante.
Utangulizi tu kabla sijauliza swali. Viongozi wengi wakija wilayani huwa wanasikia majungu kwamba Isongole haifai haifai, lakini leo njoo Isongole inafaa, utuone ubaya wetu. Karibu sana.
Asante.
Swali langu la kwanza ninauliza soko la mahindi. Kwa uzoefu mkubwa, kwa muda mrefu wilaya ya Ileje imejaribu kuneemeka kutokana na ushuru wa soko la mazao ya mahindi, lakini mwaka jana tukakosa, likapelekwa Vwawa. Lakini je, kama serikali hamkuona kama ni hasara kwa kutokupata mapato? Je, mwaka huu mna mpango gani kwa ajili ya hilo soko? Maana sisi tumehamasika kulima ili tuuzie jirani hapa. Wengi wakulima wameshindwa kupeleka Vwawa, hawana nauli. Hili mnalionaje kwa mwaka huu? Tunaomba majibu. Ni hilo tu.
Naitwa Ndongwisi Ramadhani Panja, sio Muislamu, ni Mkristo, lakini majina yangu yamechanganyikana, usiulize mimi ni Mkristo au Muislamu. Swali langu la kwanza ni kuhusu redio yetu ya Ileje FM.
Ilipofunguliwa ilifungua wilaya nzima ya Ileje, mawasiliano yakawa mazuri kabisa. Kwa hiyo tukawa tunajisikia na sisi kwamba tuko juu. Matangazo mengi, badala ya kutumia barua, kutumia simu, tukawa tunajiachia bure kwenda ofisi zetu za Ileje FM, unaacha tangazo lako linatoka kwa wakati. Swala la pili ni swala la usafi. Usafi kwa binadamu ni kitu cha kwanza. Tunapohamasishwa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi iwe ni siku ya usafi. Lakini kwa bahati mbaya sana sana sana, naweza kusema kwamba inawezekana katika eneo letu la Isongole siku hiyo imegongana na siku ya soko ambayo ni wafanyabiashara kutoka nje na ndani ya kijiji hiki. Sasa muda ambao umepangwa kuanzia asubuhi, wameambiwa watu wasifungue ofisi zao za biashara mpaka saa 4. Ukweli ni kwamba Waswahili wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Ukitaka kuangalia siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi ndio siku ambayo tunategemea kuchuma ili uweze kutoa ushuru kwenye halmashauri. Je, halmashauri hamuoni kuna sababu ya msingi? Hatukatai siku ya mwisho, lakini tukasogeza baadaye Jumamosi, kasogeza angalau irudi nyuma, tufanye siku ya Ijumaa ili watu wafanye usafi Ijumaa, Jumamosi wawe huru kufungua biashara asubuhi mpaka jioni. Swali langu la tatu ni kuhusu dampo la takataka. Isongole ni mji sawasawa na Itumba. Isongole ni mji sawasawa, kama tunasema Isongole na Itumba ni mji sawa, lakini ukienda kwenye soko letu la kimataifa ambalo linaitwa soko la kimataifa, pale mahali ndio jicho la kimataifa. Kuna watu wageni kutoka nje na ndani wanafika pale. Ni juzi tu, Jumamosi ya juzi ndio nimeshangaa kuona vibiriti vinapigwa kwenye marambo na matakataka ambayo yamekaa zaidi ya miezi mitatu yanarundikwa pale. Matrekta yakija huwa yanakuta sehemu chache chache tu, lakini dampo la pale, mimi naishi na eneo lile pale. Kwa kweli Mheshimiwa Mkurugenzi, ukisikia tumefariki, toka tumefariki kwa ajili ya uchafu wa dampo lile. Tunaomba kwa heshima na taadhima, unapohamasisha usafi basi iwe ni pamoja na kututafutia dampo ili trekta iliyokuwa inakuja mara ya kwanza lifanye usafi wa kubeba ile madudu likamwagwe sehemu husika. Vinginevyo afya za sisi raia tuko matatizoni. Swali langu la mwisho kabisa kabisa, la mwisho kabisa ni soko la mji wetu wa Isongole. Wakazi wa Isongole kwa kweli hatuna soko maalum mpaka sasa hivi. Wenyeji wanaoishi mazingira haya vyo hivyo wanachangia sambamba kabisa na watu wanaoishi ndani. Kuna watu wanatoka Malawi, kutoka Zambia, si wapi. Sasa tunaomba tupate majibu kwamba jamani, hivi eneo rasmi mpaka sasa hivi kupitia ofisi yetu ya ardhi ni wapi ambapo limetengwa maalum kwa ajili ya biashara kwa wakazi wa Isongole? Asante sana.
Wa Isongole hapa. Mimi wakati mimi mkazi wa Isongole hapa, mimi ni mkulima, nilijenga nyumba kule milimani, nilipanda kila kitu, migomba nini, miti yoyote kule. Sasa serikali ikalinyang'anya shamba langu, nilikuwa na ni shamba eka 15 kule, wakanyang'anya yote, wakawapa wachuo. Waliponyang'anya, mimi nasubiria labda watu watanitafutia kwingine kwa kulima. Nikaona miaka inakwenda tu, chuo wamejenga shamba langu, wanakodisha watu, wanalima, wanapewa kila mwaka hela, na nyumba wakasema hiyo nyumba bomoa, iko ndani ya chuo. Zizi la ng'ombe bomoa, iko ndani ya chuo. Utabomoa kwamba siwezi nikagombana na serikali, labda watanitafutia kwingine kwa kulima. Sasa sina pa kulima mimi, shamba langu linakodishwa na watu wanalima, wale wanapewa hela kila mwaka, mimi wananiweka wapi? Lile wakija wakawatafuta banaizi, wakija wakapima kisirisiri tu, wakaweka mawe pembeni. Sasa mimi bila kujua kwamba kuwauliza, ninasema Nimepitia kwenye ofisi ya kijiji, nimejua kwamba chuo kinajengwa huko. Asema hatukupitia. Sasa hapo hatuna nafasi. Sisi tuna nafasi ya kuhesabu mali mwenye shamba lako. Kama mali gani? Miti uliopanda, kahawa uliyopanda, migomba uliyopanda na mianzi uliyopanda. Sasa umenikuta sasa, twende tukaandikishane kwenye ofisi ya kijiji. Walikataa.
Moja ambalo linanisumbua sana katika moyo wangu ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye anaenda kama nchi ya jirani hapa Malawi tunanunua mazao, lakini cha ajabu tunatoka na mahindi au alizeti, tunaweza kubeba gunia moja la alizeti, tunapita geti ya kwetu ya Tanzania unakuta unalipishwa shilingi 3,500. Malawi tunalipishwa hela, Tanzania tunalipishwa hela. Kwa hilo linatokea sisi kama wananchi wa Tanzania kwamba ina maana mazao yanayoingia kwenye nchi yetu tunayonunua sisi kuyaleta huko nayo tunatozwa hela. Hilo swala ndio la kwangu mimi ndio.
Ndugu mkurugenzi, wewe ndio unasimamia bylaw zetu zote za halmashauri ya wilaya ya Ileje. Kijiji cha Isongole kina bylaw zake, kijiji cha Izuba kina bylaw zake. Wewe una bylaw zetu zinasema kwamba vinywaji vyote, vioski vyote vifunguliwe saa 9 mpaka saa 4 usiku, shughuli zote. Lakini inaonekana kuna uvujaji wa sheria ambao unapatikana sasa hivi, watu wanaingia ovyo ovyo kukamata kamata, watu hawaelewi kwamba wanafanya nini, na rais anasema kwamba ni nchi ya viwanda. Je, watu watajiendelezaje kwenye viwanda kama kuna kamata ovyo ovyo ambao sasa hivi tunarudi kwa wazungu, hatuko uhuru. Na yote mambo haya yanafanyika, wewe kama mkurugenzi una baraza la madiwani, na hao madiwani tukiwapigia kelele hakuna wanachotusaidia. Swali la tatu, wilaya ya Ileje, Itumba na Isongole ni mji. Wakati ni mji, angalia vipato vya watu. Viwanja vimepanda kodi mno. Kiwanja ambacho kimetoka kwenye 200,000 sasa hivi ni 700,000. Sasa hiyo ni njia ya kufukuza wenyeji wasiwe na viwanja au ni njia ya kuwapa wenyeji? Na bado unakaa na baraza la madiwani, hao ndio wanasema pitisha mkurugenzi, pitisha mkurugenzi. Sasa sisi tunakuchukia wewe, lakini kwa kutokuelewa tusingekuchukia wewe, kwa sababu hata hizi kero, hata hii mikutano hii ilikuwa haikuhusu wewe. Tukae na madiwani ndio wakuletee wewe kero. Asante sana.
Ndugu Mheshimiwa Mkurugenzi, tunashukuru sana kwa ukanyaga hapa Isongole. Na Isongole huko, yani ungesema swala 20 angefika. Ni watu ambao sana wanataka haki.
Ni kuhusu passport. Sisi ni wafanyabiashara wa kutoka na kuingia. Ukienda passport wanakuambia ufuate Vwawa, na hizi tukiwa jasiriamali, na asilimia kubwa wana Isongole wengi ni jasiriamali, tena vijana wengi ni jasiriamali. Wanapotoka hapo wanafuata passport Vwawa, wanaunguza nauli nenda rudi. Na passport yao ukifika Vwawa wanafanya foleni asubuhi mpaka jioni hujapata passport. Unalala guest na iwaya tena asubuhi unafuatilia passport. Sasa je, kama jasiriamali, serikali ya wilaya ya Ileje inaonea huruma wananchi wake kupata passport Vwawa?
Ndugu Mheshimiwa Mkurugenzi, pia kiongozi kunipa mkono. Mimi kwa majina naitwa Edward Winison Malila Mwandumu Shambwaga kutoka Isongole.
Rudie tena majina.
Edward Winison Mwandumusha Malila Mbwaga. Asante. Nina swali. Kuna swali na nyongeza. Swali langu la kwanza ni kuhusu Itumba Isongole ni mji mmoja. Halafu wakati ni mji mmoja, mwananchi amejaliwa kupanda miti. Najua Isongole na Itumba tunajenga nyumba kwa kuchoma tofali za kuchoma, lakini tunashangaa sana kama wananchi kwamba mimi nimepanda mti wangu, nataka kujisevu kwamba angalau Nichome kanyumba kangu kawe kazuri, lakini nakamatwa na hawa watu wanaitwa Watanapa. Hawa watu wa TANAPA, hawa watu wa TANAPA, wakati na wao wamejengewa nyumba za tofali za kuchoma. Sasa kama mwanajamii, kama mwananchi, munatupeleka wapi? Tujengee mabichi? Niombe swali, niombe jibu. La nyongeza, Isongole na Itumba ni mji mmoja, lakini hatujawekewa barabara. Tuliahidiwa tutawekewa barabara za mitaa, lakini hapo kitaka kuhesabu barabara, nikitaka kuhesabu ziko karibu 9 tu katika mji mmoja, mji wote. Achana na huku kuelekea Mto Songwe, huko wamependelea kidogo, sijui kwa sababu ya makazi makubwa makubwa, si huku ni tudogo, mimi sijaelewa. Niombe hapo mheshimiwa utujibie. La nyongeza mkuu.
Yule yule tena kesho ni yule yule, na watu wa Isongole hawabadiliki. Wakibadilika ni Malawi na Undali. Trafiki ana shida hapa hapa na ananifahamu, ananikuta hapa ananisimamisha, mara ananifukuza. Mimi sijawa sungula. Ninaomba kwa mfano, shughuli yenyewe ni ngumu, unabeba abiria mpaka Ilulu 1000 au 1500 au la, hujapata abiria, unarudi bila hela, na familia yenyewe inanitegemea. Kwa upande wa matrafiki, wawe taratibu na sisi, wao ni watu na sisi ni watu. Tutashindwa kulea familia zetu kwa ajili ya matrafiki. Toronto ni huyo huyo, kesho Toronto mkono. Aberi ni huyo huyo, kesho ni huyo huyo mkono. Atapata wapi hela? Unifikishie taarifa hiyo kwa upande wa bodaboda. Nimeshamaliza.
Nafasi. Naomba uulize.
Naitwa Kristina Mtawa Dongo.
Kristina?
Sawa.
Ndio. Ndio.
Swali langu ni hili kwa TASAF, sisi wakina mama walisema hivi, hela hatupokei, tutawaangalia.
TASAF ndio.
Tunasubiria mpaka sasa hivi hatuoni hela za TASAF za wazee wajane.
Kwa leo Umelipokea. Niseme kwamba nina amani tosha kuja kukutana na nyie katika siku mwafaka ya leo kuweza kujadiliana changamoto nyingi ambazo mmeweza kuuliza, kama ambavyo pia na nyie mliweza kuzungumza hilo kwamba mnayo furaha kuweza kuonana na mimi katika kuzungumzia changamoto katika mustakabali na maendeleo ya eneo letu hili. Nashukuru kwamba yako maswali zaidi ya 30, yaani tukiyanyambulisha zile A na B, A na B na C na B, lakini tutayajibu kwa ufasaha. Kwa hiyo naomba tusikilizane, tupate maelekezo mazuri, ili mwisho wa siku tukitoka hapa tuwe wajumbe wazuri kwa wenzetu ambao wana dharura, ambao wameshindwa kujumuika nasi katika kikao hichi cha leo. Songole hoye! Songole hoye! Swali la kwanza ilikuwa na ndugu yetu hapa Bwana Joseph Nyimbela, mwenyekiti mstaafu. Yeye ndo alitufungulia pazia la maswali, na mimi nilikuwa na amani baada ya kuambia kwamba ni mwenyekiti mstaafu, kwa maana anauelewa na anafahamu mambo mengi na ana uzoefu katika masuala mazima ya uongozi. Maji, tanki la maji na swala zima la maji, alizungumzia hili jambo. Kimsingi wowote ule tunafahamu kwamba maji ni huduma muhimu na ni bora na ambayo inatakiwa kwa sasa iwe ni huduma ambayo inapatikana kwa ukaribu au kwa umbali ambao hauzidi mita 400. Yote tunaweka sawa katika mipango yetu ambayo inaendelea.
Haya ambayo tumeweza kuyapeleka kwa ajili ya ujenzi wa zahanati na vituo vya afya katika wilaya yetu. Kulikuwa na swali la ndugu yetu pale Edward Mbaga Mwandusha Maria, majina yake marefu kidogo, kwamba Itumba Isongole kamata kamata TANAPA au TFS. Anasema TANAPA kunakuwa na kamata kamata nini, kwa hiyo inapelekea wakati fulani, wakati wa kufanya zoezi lile la uchomaji wa matofali, kwamba changamoto kwa hawa watu. Hili jambo lipo, ni kweli kuna usumbufu mkubwa kuhusiana na hawa watu wa TFS kama taasisi fulani, lakini hii iko chini ya mkuu wa wilaya. Nalo hili ni katika yale matatu ambayo mimi nayachukua kwenda kumshauri, kumfikishia mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika vikao vyake vile kuhusiana na swala hili la watu ambao wa TFS ambao wanakuwa wanakamata kamata watu na kupelekea watu sasa kushindwa kuchoma matofali yao kwa ajili ya tofali imara. Jambo jingine, kuwekewa barabara za mitaa. Hili nalo bila shaka lishazungumzwa. Hili jambo wameshapewa maelekezo na kuhakikisha kwamba wanatoa hii huduma moja kwa moja bila kurukaruka. Kwa hiyo hili jambo tutachukua, lakini lina maelekezo ya ziada hayo ambayo mimi nimeweza kuyatoa. Swala la zahanati lishatolewa ufafanuzi, lakini swala la TASAF la mama yetu pale Kristina Mtawa, swala la TASAF ni kweli kuna dirisha la malipo. Mimi nitalichukua, nitaondoka nalo kwenye ofisi yangu, mwakilishi wangu ndio. Mtaalamu yuko na majibu mengine ya ziada.
Wa maendeleo ya jamii ambao kwa sasa tunaita TASAF wa kusaidia kaya maskini. Mradi huu unafanyika karibia nusu ya mikoa ya Tanzania bara yote. Lakini utambuzi ulifanyika wa hizi kaya maskini. Kuna wataalamu waliokuwa wakipita wakishirikiana na serikali ya kijiji kutambua kaya nini maskini. Sasa orodha zipo za kila kijiji, ila utaratibu uliopo, TASAF hii awamu ni ya miaka 3 na haijaisha. Kwa hiyo ilianza, tuna vijiji 71. Katika vijiji 71 tulianza na vijiji vichache tu ambavyo ni vijiji 50. Kwa maana hiyo tunasubiria hawa wafudhu wa graduate hawa kaya maskini waliokuwa wamechukuliwa tangu mwaka huu wakati inaanza. Wakimaliza hawa ndio vijiji vingine vinaingizwa kwenye mpango wa awamu nyingine tena ya TASAF. Tumepatana? Kwa hiyo si kwamba ni Isongole tu ndio haiko, kijiji cha Isongole hakiko kwenye mpango. Vipo vijiji vingine pia ambavyo kama nilivyosema havijaingia kwenye mpango wa awamu hii, lakini awamu ijayo ikiingia, mradi ukiendelea, vitaingizwa kumalizia katika orodha ya vijiji 71. Kumbushe mamangu kwamba asiwe mnyonge na akanungunika, lakini kuna mbinu nyingine ambayo serikali imeruhusu na kutoa, ni wigo wa mifuko midogo midogo hii ya kukopeshana, vikoba. Vikoba vilianzishwa kwa watu maskini, na bahati nzuri au bahati mbaya vilianzia Ethiopia, ambapo ni wamama wajane ambao walikuwa hawana hata shilingi 10. Yaani anachanga shilingi 10 10, hela ndogo, wanaungana, wanatengeneza mitaji kwa kugawana kama taratibu za vikoba zilivyo. Kwa hiyo mama, usijibaki umejifungia ndani mwenyewe. Naamini pia kuna vikundi vya kina mama wajane vipo, unaweza ukaenda kujiunga, au kama utambui unafika ofisi ya kijiji au ya kata au ya mtendaji, wapo wataalamu wanakupa maelekezo. Hata mimi pia nipo, naweza kukupa maelekezo. Kuna vikundi vipo vya kina mama wajane na vya kina mama wa kawaida. Jichanganye kwa michango ya riba ya michango ya shilingi 1000 1000, 500 500, tunavitambua hapa Isongole vipo. Unapokuwa unapata kwa wiki unapeleka ili uweze kupata mtaji. Lakini pia hivyo vikundi kama vimekuwa, pia kuna fursa ya mikopo ambayo inatolewa na mfuko wa maendeleo ya wanawake ndani ya halmashauri ambao wanapata ni 4%, na mfuko mwingine unagawiwa vijana 4%. Huo huo mfuko tena utagawiwa walemavu 2%. Jumla inajumlisha inakuwa 10%. Kwa hiyo mama, usiwe mnyonge ukashinda njaa wakati unaweza ukadunduliza kwenye vikoba. Asanteni.